Kilichoponza mala kujiona simba kumbe ni swala.
Ehe, kwenye swala hapo, kwenye swala hapo na mimi na swala kutu nini unaongea maneno mengi? Kuja juzi tu unaanza kujua nyimbo zetu. Kwanza unatokaje Kenya kuja kufanya kazi za ndani TZ? Ya unaenda nje ya nchi ili ufanye kazi za ndani. Ya unatoka nje unaingia ndani, unatumia akili kweli wewe?
Sasa inakuhusu nini?
Inanihusu ndio kwanza fashion hujui. Juu Yanga chini Simba. Simba tena na kijani, yani Simba ina Yanga. Yaani sikuelewi kabisa kutu yani.
Simba wapi? Mimi na mimi kukuja Tanzania ama kukuja Dar es Salaam kuna shida gani?
Dar es Salaam umemsikia? Sio Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Sasa si nimesema Dar es Salaam.
ND ya nini?
Dar es Salaam.
Ah!
Nimekuja kutafuta maisha na uniache, mimi sipendi ugomvi.
Kwenye maisha hapo ndo umeongea point. Yaani tangu uanze kuongea hapo ndo unaongea point kuhusu maisha, nisikilize mimi.
Hapa jua mimi nataka kuwa msanii.
Msanii, vitu vidogo, kaa na watu kama sisi.
Na nyimbo na
Maruata ni hapa mjini. Yaani mimi ukiwa na mimi nakupa maisha. Kwa sababu umeona hii nyumba hii. Hii nyumba ya wazee wangu hii, wazazi wangu, damu kabisa. Sio wa kufikia wazazi wa damu. Umeona kwanza nyumba ngapi dazi na nani ile isili? Chache sana.
wewe sikiza, mimi nimetoka Kenya kuja Dar es Salaam kufanya kazi. Mambo ya wanaume sitaki, wahuni wewe. Mimi siamini mwanaume, niache nifanye kazi nitafute pesa.
Kama usikilizi utaki wanaume umefuata nini sasa?
Nimefuata kutafuta pesa, niliambiwa wanaume ni wadanganyifu.
Wadanganyifu.
Eh.
Kutafuta pesa kuna njia nyingi. Kuna njia ya mkato na njia ndefu. Ndefu ndio unataka wewe uwaso uhangaike, kwanza fashion hujui utateseka bure. Kuwa na mimi nikupe maisha. Nakupa maisha. Hii mifagio hii nitakununulia kama 8.
Wakupilu, kazi nilokupa asubuhi ya kuosha magari sioni kama imefanyika hapa.
Bosi, bosi unaharibu bosi da.
Naharibu nini?
Ah!
Naharibu nini?
Wewe si umeniambia ni mtoto wa bosi?
Sio bosi, ni bosi tu.
Hebu nyewe msinichanganye. Wewe Kipwilu, nimekupa kazi ya kusafisha magari yangu na pia nimekwambia mabanda ya kuku kule usafishe na wageni jioni. Kipwilu, mbona usikii?
Nimesikia, nafagia usijali.
Mambo kama mnafanya Kipwilu?
Bosi nimekusikia, wewe nenda tu.
Muda wote hapa mnafanya nini? Mnaongeongea na kutu. Wewe kutu vipi? Kipwilu, hii kazi ifanyike tafadhali.
Sawa bosi.
Hii kazi ifanyike Kipwilu.
Bosi, sawa sawa.
Chonde chonde.
Na kuzidi urefu.
Wewe Kipwilu, unajua mimi nakuonea huruma sana, mtoto wa dada, mtoto wa vijijini, nimekuwa hapo ufanye kazi, unaleta uzembe, mapenzi mapenzi tu hapa. Fanya kazi bwana.
Nimekuelewa bosi, nimekuelewa.
Mimi sipendi mambo bwana.
Sawa sawa.
Na wewe kutu umetoka sijui wapi uko, sijui Kenya sijui.
Tajiri. Tajiri.
Ueleweke, umetoka kufanya kazi. Fanya kazi.
Sawa bosi.
Wewe upoje?
Mpo.
Fanya kazi bwana wewe kutu.
Sawa.
Anaelewa, anaelewa.
Na yeye, haya magari anataka yaoshwe yote haya.
Nitaosha bosi.
Umesikia kutu?
Sawa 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 bosi.
Umecheki anakutesa.